Mpaka umri huo hujajua kabisa dhambi ni hii, hii sio dhambi. Hujajua kutofautisha. Nenda katika maagizo ya Mungu, kuwa na akili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna mtu mmoja aliniambia kitu akaniaibisha huyo. Akasema, yaani hiyo dini yenu mnajisikia. Wewe ambaye hujafa na Kristo, endelea kufurahia maisha ya kuwa hai. Ikiwa mlikufa pamoja na Kristo,
Mkayaache yale mafundisho ya awali ya ulimwengu.
mkaache ule ujinga ujinga wa duniani,
Kwa nini kujitia chini ya amri
mbona mnarudi tena sasa?
kama wenye kuishi duniani?
Kama wenye kuishi duniani, mnajirudisha kwenye amri wenyewe.
Msishike, msionje, msiguse.
Msishike, msiote, msiguse. Msiguse nini? Mpaka mwisho.
22. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa,
Hayo yote, hayo mambo yote yani hayana issue hata mbinguni hayampeleki mtu.
bali mkifuata maagizo ya mafundisho ya wanadamu
Bali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Ambayo sio ya wanadamu. Haya nyingine eti wanaume wanakaa huku, wanawake wanakaa huku. Tunasema hongereni, mpo vizuri, safi sana. Haya, ukiuliza sababu wanajua wenyewe kwenye akili zao za kijinga kijinga. Unaona, ndio zimo humo kwenye akili zao, sawa. Hizo nafuata hayo sana. Haja wakataza ni vyema.
na katika kunyenyekea
Na kunyenyekea
na katika kutawala mwili kwa akili,
na katika kutawala mwili. Kwa nini? Sio kwa akili. Kwa nini?
kwa ukali,
Kutawala mwili kwa ukali.
lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili.
Hayaondoi tamaa za mwili. Mapokeo yenu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unatawala mwili kwa ukali, lakini rohoni zero. Hebu sema mapokeo ni noma. Yaani yanatawala mwili kwa nini? Kwa ukali. Kwa ukali. Binti ukienda sokoni, kijana akakwambia habari dada, uangalie juu usimjibu. Kijana ukiwa unatembea, ukiona binti anakuja funga macho. Funga macho. Natawala mwili kwa ukali, lakini hayaondoi tamaa. Tamaa inaondolewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sihamasishi watu mvae ovyo. Vaeni kwa kujistiri kama watu wenye akili timamu. Bwana asifiwe sana. Vaa nguo vizuri. Tunaelewana watu wa Mungu, kulingana na jamii inayokuzunguka inatafsiri vipi mtu anayevaa kiheshima. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Maana dhana ya mavazi ni kujistiri. Yaani kujistiri kwa lugha ya kawaida ni kufunika uchi. Unanisikiliza vizuri? Ndio maana ya kujistiri. Kwa hiyo kwenye jamii yenu, na wewe mwanamke, uchi ni nini? Funika. Kuna jamii zingine hasa za Kiarabu, uchi kwa wamama unaanzia kwenye miguu. Kwa hiyo wanaacha hivi tu vya chini, kuanzia hapa mpaka huku ni uchi, mpaka nywele humu kule ni uchi kwa wanawake. Ndio maana wanawake wanafunika, manake hapo tu ndio sio uchi, pengine pote ni uchi. Kwa hiyo ukikaa hapa, nimevaa gauni refu kama gunia, alafu ukakutana nao wanafunika macho, mama yangu yuko uchi, na unajifika umevaa kwa adabu. Kwa nini? Tafsiri yao uchi inaanzia wapi? Kwa kujistiri maana yake unafunika nini? Uchi. Bwana asifiwe sana. Kwa jamii yenu wa Bongo na Watanzania na Wasumba wa huko, uchi ni nini? Au Bwana asifiwe sana. Ndio maana unakuta Wasukuma hawa analima yuko kifua wazi, ni mwanaume ameokoka. Ni mwanaume. Sasa na mwanamke huwa toka kifua wake kama dumu. Watu hawana shida nao kwa sababu haina shida.
Pili, tunaelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine mjinga akaniambia wazungu hawajaokoka. Nikamwambia mpendwa, mbona umefika mbali? Hawana Mungu. Shida nini? Wanavaa suruali. Nikasema hawana Mungu. Kweli. Haki ya Mungu ile sasa. Umefika mbali. Wenzako uchi wanatafsiri. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa mazingira yako ukivaa suruali unaitwa muhuni. Acha. Ni tafsiri ya huko kwenu. Ukienda sehemu suruali ni vazi la kawaida.